Mtazamaji wa Upendo TV na msikilizaji wa Upendo Radio FM, nikukaribishe tena katika ibada hii asubuhi. Asante, Bwana Yesu ametupa nafasi ya kuweza tena kumwabudu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu mtu wa Mungu katika ibada nyingine ambayo Bwana ametupa, na tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni unayetupenda upeo, asante kwa namna ambavyo Bwana umetuita tukuabudu. Asante kwa namna ambavyo umetupa siku njema. Tunatamani kuyatenda mapenzi yako, tunatamani kutembea katika shauri lako. Ndipo tunapoomba upatanisho kwa damu ya Yesu. Baba, utusaidie, utuwezeshe, ili kwamba tupatane na shauri lako leo, tukayatende yote kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu mtakatifu, asante Mungu uliye hai, uwe pamoja nasi Bwana mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Tunateka nyara kila fikra zikapate kukutii Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukanipe useme wa kunena kama jinsi nipasavyo kunena, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Wapendwa watu wa Mungu, karibu katika somo tunaloendelea nalo, namna ya kushughulikia shutuma, how to deal with accusations. Naye kukaribisha ni mchungaji Allen Adam Biso, natumika usharika wa Mbezi Beach, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na katika somo letu la namna ya kushughulikia shutuma, tunaongozwa na kitabu cha Ufunuo 12 ule mstari wa 10. Ufunuo 12 ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme kwa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, naye yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Lengo la somo hili ni kukusaidia kuweza kushinda shutuma ili kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yako, na utaweza kufanikisha utumishi wako kama ukiweza kushinda shutuma. Maana anasema kwamba kumekuwa na wokovu, kumekuwa na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo, kwa sababu mshtaki ametupwa chini. Shutuma ni kunyoshewa kidole kwa uovu. Kushutumiwa ni kunyoshewa kidole kwa uovu, na ni kiwango cha juu sana cha mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Na jana tumejifunza kanuni zilizoko nyuma ya shutuma, kanuni zilizofichika nyuma ya shutuma. Kuna mambo gani, mazingira gani yanayoendelea pale ambapo unashutumiwa au unaona mtu mwingine anashutumiwa? Mazingira ambayo unapaswa kuyafahamu ili ujue namna ya kushinda. Leo tunaendelea kuangalia malengo ya shutuma, malengo ya shutuma. Na ili uweze kuzishinda shutuma, ili uweze kuzikabili, ni muhimu sana ujue zinatafuta nini, kitu gani ambacho ufalme wa giza unalenga pale ambapo unasababisha shutuma. Kitu gani kinatafutwa katika maisha yako pale ambapo unashutumiwa. Ni muhimu sana kuelewa ili uweze kuona ushindi dhidi ya jambo hili. Lengo la kwanza la shutuma ni kuondoa heshima ya mshutumiwa, degrade, kuonyesha ya kwamba hafai. Lengo la kwanza la shutuma ni kumfanya yule anayeshutumiwa aonekane kwamba hafai, azaraulike. Biblia inasema katika Mithali 22 mstari wa 10, mtupe nje mwenye dharau na ugomvi utatoka, naam fitina na fedhea zitakoma. Mithali 22 mstari wa 10, Mtupe nje mwenye dharau na ugomvi utatoka, naam, fitina na fedhea zitakoma. Shutuma ni kumfanya anayeshutumiwa adharurike, kuondoa heshima yake, na nyuma ya jambo hilo ni kumkatisha tamaa, kumfanya asiwe na ujasiri wa kuendelea kufanya lile jambo jema analolifanya. Mzigo wa kufanya vizuri unaweza ukaondoka pale ambapo utaanza kushutumiwa. Unaweza kusema hata hivyo hawategemei zuri kutoka kwangu. Kwa mfano, kama unatenda mema kwa watu alafu wao wameanza kukunyoshea kidole kwamba we ni mtu mwovu, una nia njema, umefanya kwa nia njema, lakini adui amebadilisha, imeonekana kwamba una nia mbaya wakati nia yako ilikuwa njema. Sasa ikiendelea namna hiyo, itafika mahali utakata tamaa na utasema okay, kwa sababu hawategemei jema kutoka kwangu, sina haja ya kuwatendea mema. Na ukifika hapo utajikuta ya kwamba ile shutuma imekushinda. Lengo la pili la shutuma ni kukuondolea kibali. Shutuma zina lengo la kukuondolea kibali katika utumishi wako na maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 40, sura ya 10, samahani, Mathayo sura ya 10 aya ya 40 mpaka 42. Mathayo 10:40 hadi 42 anasema, awapokeaye nyinyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi atampokea yeye aliyenituma. Ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitapotea kamwe thawabu yake. Yesu anasema anayetupokea sisi watumishi wa Mungu ambao ametutuma anampokea Yesu. Na shutuma ni kukufanya usipokelewe. Lengo la shutuma ni kukufanya ukataliwe. Adui anataka uondolewe kibali. Nilikwambia kama sio jana juzi kwamba ukishutumiwa, kwa mfano, wamekushtaki mpaka mahakamani na ukashinda kesi, wako watakaoona mahakama imetenda haki na huyu mtu astahili kuhukumiwa, lakini wako watakaosema huyu ameshinda tu kwa werevu wa sheria, lakini kwa asili ni mwovu. Na lengo lao ni kuona kwamba hupati kibali, hukubaliki. Na katika kuondoa kibali, ufalme wa giza unachofanya ni kuzuia ile neema ambayo imewekwa ndani yako isimfikie yule ambaye Mungu amekusudia kumhudumia kupitia neema, kupitia utumishi, kupitia maarifa ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu anasema Bwana Yesu, akimpokea mtu kwa kuwa ametumwa na Yesu, anampokea Yesu. Kwa hiyo adui akifanikiwa kuondoa kibali kwa wale ambao amekutuma, kwa wale ambao Bwana Yesu amekutuma kuwatumikia, uwe na uhakika kabisa wasipokupokea hawawezi kupokea kile kitu ambacho Yesu ameweka ndani yako. Hawawezi wakanufaika na neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Utakuwa umepakwa mafuta sawa, una uweza, una upako sawa, lakini ule upako hautaweza kufanya kazi. You will be anointed but rejected. Hivyo ni muhimu sana kuelewa hilo. Ni muhimu sana kuelewa hilo ili kulinda lile shauri la Bwana. Huwezi kutumia upako ulio nao kwa mtu ambaye hana kibali na wewe. Na wengine wametengwa au wamekosa msaada kutoka kwa Mungu kwa sababu ya shutuma, kwa sababu ya shutuma. Kuna wakati nilisafiri kwenda nchi fulani na nikatembea kwenye kanisa moja. Sasa wakati naenda nikakutana na habari nyingi mbaya za huyo mtumishi. Kumbe ni habari za kizushi, na lengo ni kwamba niairishe, nikate tamaa, nisipokee kila ambacho Mungu amekusudia kwa sababu ya maneno ya shutuma yaliyonenwa. Mtazamie Yesu akusaidie. Futa kwa damu ya Yesu hayo maneno, yashughulikie kwa jinsi ya rohoni ili uweze kufanikiwa katika huduma yako. Lengo lingine la shutuma la tatu ni kukufanya utende dhambi. Shutuma nyuma yake zinataka zione umetenda dhambi. Baada ya shutuma na kuvunjika moyo, watu huanza kufanya yale ambayo mshtaki anatarajia wafanye. Baada ya kushutumiwa na kuvunjika moyo, watu wanaweza kuanza kufanya yale ambayo adui angelipenda wafanye. Mithali 23 mstari wa 7, Mithali 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anachotafuta adui ni kubadilisha mtazamo wako, kuondoa ule mtazamo wa kimungu na kuweka mtazamo wa uovu, hasa shutuma zinapokuwa za muda mrefu. Kuna shutuma unaweza ukaanza nazo zikaendelea mpaka mwisho wa safari yako. Sasa usipojua ya kwamba zinatafuta siku moja uwe kama unavyoshutumiwa, zinatafuta siku moja ufanye sawasawa na wanavyokushutumu, kukutia moyo kufanya uovu, kwamba kama wote wananisema kwamba mimi ni mbaya, basi acha niwe kama wanavyosema. Usivunjike moyo, mtu wa Mungu. Upendo wa Kristo ukubidishwe. Usibidishwe na mazingira wala na kitu chochote. Acha upendo wa Kristo ukubidishe, maana chochote kitakachokubidiisha kinyume na upendo wa Kristo au nje ya upendo wa Kristo, uwe na uhakika kitakukatisha tamaa. Biblia inatufundisha wazi ya kuwa upendo wa Kristo watubidiisha. Wakorintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 14, maana upendo wa Kristo watubidiisha, kwa maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Katika hili bidiishwa na upendo wa Mungu. Kama Yesu anakutuma kutenda mema, tenda mema. Endelea kufanya unachotakiwa kufanya sawasawa na wito wako. Usiangalie mazingira, maana upendo wa Kristo ndio watubidiisha. Utiwe nguvu, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Lengo la nne la shutuma ni kuzalisha chuki na uchungu, hatred and bitterness. Ni kutengeneza chuki na uchungu kwa yule aliyeshutumiwa. Adui anapotaka kutengeneza uchungu kwenye maisha yako, uwe na uhakika njia moja atakayotumia ni kutafuta maneno ya shutuma, mashitaka, unyoshewe kidole kwa uovu. Waebrania 12 mstari wa 14 hadi wa 15. Waebrania 12:14 hadi 15.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Alafu anasema tusipungukie neema. Kwa nini? Shina la uchungu lisije likachipuka. Kinachochipusha shina la uchungu ni shutuma, na mara nyingi nafsi ina hulka ya kumchukia linayomshutumu. Inahitaji uwezo wa Mungu kumpenda mtu anayekushutumu, lakini na yule anayekushutumu tayari ameisha kuchukia, maana nafsi inamchukia mtu iliyomjeruhi. Chuki na uchungu ni ishara ya kutokusamehe, na inaweza ikafungulia mashambulizi mengine. Kwa lengo la shutuma ingine ni kutengeneza uchungu katika moyo wako, ujisikie uchungu, ujisikie vibaya kwa sababu ya maneno mabaya yaliyosema. Usipojua ya kwamba kuna ufalme wa giza unaoratibisha mambo hayo, ni rahisi sana kuona ya kwamba ni wale unawaona watu badala ya kumwona adui ndani ya watu. Lengo la tano la shutuma ni kuleta matengano, kuwafanya marafiki kuwa maadui. Lengo moja la shutuma ni kuwagawa watu wanaopendana na kushirikiana, vikundi katika makanisa, watumishi kwa watumishi, mume na mke wanaweza wasiwe pamoja kama wanaendelea kushutumiana. Maneno mazuri waweka watu karibu na maneno mabaya waweka watu mbali. Mithali 16:24. Mithali 16:24. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Mithali 16:24. Maneno yanayopendeza ni kama asali, yanaleta afya kwenye mifupa. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na kimsingi shutuma ni maneno mabaya yanayoonyesha ubaya katika maisha yako. Sasa haya maneno yanaharibu tabia njema ya marafiki kubadilika kuwa maadui. Sikiliza mtu wa Mungu, chochote utakachopanda utavuna. Ukipanda uovu lazima uvune uovu. Wagalatia 6:7-8. Wagalatia 6:7-8. Msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Angalia ni kitu gani unapanda. Angalia ni kitu gani unapanda. Ukitaka watu wanaopendana wasipendane, basi shutuma zipite katikati yao. Wasipojua cha kufanya watatengana. Sasa wapendwa watu wa Mungu, hii mitazamo sio ya kibibilia kwamba kuna accusatory love. Hakuna upendo wa shutuma. Kuna mwingine anafikiri ya kwamba akimshutumu mume wake au mke wake anamuonyesha upendo, eti kwa sababu anampenda ndio maana anamnyoshea kidole cha uovu.
Hiyo kitu haipo kwenye Biblia. Tunapaswa kuwaonya marafiki zetu kwa neno la Bwana, tena kwa upendo na unyenyekevu. Maana neno la Bwana ndilo linaloweza kumwadibisha mtu katika njia za haki, ndio linaloweza kumuonya na kumuongoza katika njia ipasayo. Kwa pale ambapo marafiki zetu wametukosea, badala ya kuanza kuwanyoshea kidole, nenda kwa upendo, waonye kwa neno la Bwana ili umpate rafiki yako. Otherwise unaweza ukampoteza, ukapoteza na kila ambacho Mungu alikikusudia alipowakutanisha kilicho chema. Lengo lingine la shutuma ni kuhamasisha kutoka kuwa mshutumiwa na kuwa mshutumu, kutoka kuwa mshtakiwa na kuwa mshitaki. Lengo la shutuma ni kukufanya badala ya kuwa mshutumiwa uwe mtu unayeshutumu wengine. Unaposhutumiwa unaweza kufanya ulichofanyiwa. Unaanza kuinuka ili kujitetea kwa kuruhusu uchungu na uadui kwa aliyekushutumu. Hapa unajisajili katika dhambi ya uadui. Warumi 12:17 hadi 21. Warumi 12:17 hadi 21. Msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo unapalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Approach tuliopewa watu wa Mungu katika ufalme wa nuru wa kushinda ubaya, tunashinda ubaya kwa wema, hatushindi ubaya kwa ubaya, haushindi shutuma kwa shutuma. Kama wamekushutumu wewe, jitahidi kufanya mema kwa upande wako, na baadaye itajulikana kwamba sivyo ilivyo katika hali ambayo itakuwa faida kwako. Lakini ukijaribu kupambana vinginevyo, Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hatujaitwa kupigana na watu, tumeitwa kupigana na ufalme wa giza. Watu wapende. Oh, sikiliza mtu wa Mungu, kama ukishutumiwa ukaruhusu uchungu ndani yako, ukakataa kuachilia ndani yako, uwe na uhakika kinachofuata ni kutenda kama ulivyotendewa. Utahakikisha ya kwamba wale waliokushutumu wanahukumiwa, na pale ambapo unataka wahukumiwe, basi uwe na uhakika tayari ndani yako na wewe uko tayari kushutumu. Yesu ametuonya tusilipe ovu kwa ovu, tuangalie yaliyo mema wala sio yaliyo mabaya, ili tukae na amani na watu wote. Na Biblia inatuonya kwamba tuitafute amani sana. Lengo la lingine la shutuma ni kukuzuia katika kusudi la Bwana lililo jema, kukukwaza usitende unayotakiwa kufanya, ugafirike. Katika wito ambao Bwana amekuita, kuna mambo mema unayotakiwa kuyatenda. Bwana alishayaandaa ili upate kuyatenda. Biblia imesema katika Waefeso 2 sura mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 aya ya 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Yesu Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tuliumbwa tutende matendo mema. Shutuma zina lengo la kukuzuia usitende matendo mema. Kumbuka, adui hutengeneza maneno mabaya na shutuma kupitia watu kinyume na unavyotaka. Nilikufundisha katika kanuni zilizojificha katika shutuma. Unaweza ukazuiliwa kutenda mema usipojua. Jifunze kutenda mema sawasawa na agizo la Kristo. Usitende mema sawasawa na watu wanavyopokea. Yesu ametuagiza kupenda watu, wapende kwa kuwa Yesu amekuagiza. Usiwapende kwa sababu wanakupenda. Usiwaheshimu kwa sababu wanakuheshimu. Wewe fanya yanayokupasa, mengine mwachie Yesu, anajua namna ya kushughulika naye. Na kwa namna hivyo, na kwa kufanya hivyo utaishi katika kusudi. Wathesalonike wa pili sura ya 3 ule mstari wa 13, lakini nyinyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema. Biblia inasema msikate tamaa katika kutenda mema. Kitu gani kinaweza kukukatisha tamaa? Ni pale watu wanapoanza kukuhukumu. Wewe nia mema, alafu wao wanania mabaya. Wewe nia yako ni nzuri, lakini wameitafsiri kuwa mbaya. Oh, sikiliza mtu wa Mungu, Biblia inasema usikate tamaa. Endelea kufanya kila ambacho Yesu amekuita kufanya, maana kwa kufanya hivyo umemshinda yule adui, na hizo shutuma zitashindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lengo lingine la shutuma ni kukutawala, kukufanya kuwa mtumwa. Shutuma sio tu zinaweza kukuzuia kufanya mapenzi ya Mungu, ila zinaweza pia kukutawala, kukufanye ufanye maamuzi kulingana na namna ulivyoshutumiwa badala ya neno la Mungu. Do not react, act. Fanya unachotakiwa kufanya na Bwana Yesu, lakini usifanye kulingana na maneno ya watu, maana shutuma zinapokutawala utaishi kama unavyoshutumiwa. Nilikwambia hata ukibadilika vipi hawataridhika, watatafuta jambo lingine. Kwa hiyo kwa upande wako jitahidi kuwa kama neno la Mungu linavyosema, kuenenda katika mwenendo wa utakatifu. Lakini unaweza ukajiajasi upendavyo, wasiridhike, wakaendelea kukushutumu. Walimshutumu Musa kwa mambo mengi, pamoja na moyo wake kuwa mwema, pamoja na kuwa mpole, lakini waliendelea kumshutumu, hasa changamoto zinapotokea. Na mara nyingi mlango wa shutuma unakuwa changamoto. Kunapotokea na misukosuko, hapo ndipo adui anaingiza shutuma. Sikiliza mtu wa Mungu, kunapotokea na misukosuko, kunapotokea na shida, kitu ambacho ufalme wa giza unafanya ni kuingiza shutuma katikati ya hayo mambo, ili kwamba mwisho wa siku watu wa Mungu watengane, wagawanyike. Adui anaingiza shutuma kwamba haya mambo yametokea kwa sababu yako, wala hawaoni kwamba kuna namna waliachilia nafasi adui akaingia katikati yao, lakini wataanza kunyosheana vidole, na baada ya kunyosheana vidole, hata kama hiyo changamoto ikiondoka, bado vile vidole vitakuwa na madhara katikati yao. Lakini watu wanaomjua Mungu watahakikisha ya kwamba katikati ya misukosuko wanakuwa watu wa kuombeana na kutiana moyo, ili kwamba adui asipate nafasi, na mwisho wa siku jina la Bwana likapate kutukuzwa, na yule ambaye aliteleza amerejeshwa kwa upendo, kwa namna ambavyo hata kama akikataa kubadilika akaondoka, atajua ya kwamba walimtendea kwa haki na upendo, wala hatakuwa na mashiko katika chochote atakachosema. Lakini uwe na uhakika kwamba adui ataleta mashtaka, ataleta mashtaka kwamba wewe ndio sababu, wakati lengo lako lilikuwa jema. Shutuma inalenga kutengeneza woga, uogope kuyafanya unayotakiwa kufanya. Biblia inasema katika Timotheo wa pili 1:7, Timotheo wa pili 1:7 kwamba kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana hakutupa roho ya woga.
Na tena Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 kwamba kwa kuwa tukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa Aba, ambayo kwa hiyo twalia Baba. Sikiliza mtu wa Mungu, hatujapewa roho ya woga, tumepewa roho ya ujasiri. Shutuma zina lengo la kukuogopesha kufanya kilicho chema, kwa sababu unaogopa watu watanena mabaya. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro wa Mtume Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18 anasema, katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu akukamilishwa katika pendo. Biblia inasema wazi kwamba palipo na pendo hapana hofu, lakini pendo linatupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu akukamilishwa katika pendo. Woga ni mlango wa kufungulia roho nyingine mbaya katika maisha yako. Unapaswa kumwogopa Mungu peke yake. Ogopa dhambi, ogopa kuukosa wokovu. Mambo mengine usiogope. Kisha muogopa Mungu, yatosha. Lakini ukiogopa kitu kingine zaidi ya Mungu, uko tayari kufanya chochote kwa sababu ya kile unachokiogopa. Ni huka ya wanadamu kufanya chochote kulingana na kile wanachokiogopa. Lengo lingine la shutuma ni kujenga udanganyifu ndani ya watu. Shutuma za muda mrefu zinaweza kukufanya kuamini kuwa wewe ni mtu mbaya, uko kama unavyoshutumiwa. Hii inaweza kukutenga na watu wa Mungu wazuri. Warumi 10:17, neno la Bwana linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kuna usikivu wa rohoni unaokuja na neno la Kristo unaotengeneza uhakika. Na Biblia inasema katika Waebrania 11 kwamba imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa ukisikia mambo mabaya, ukisikia kunyooshewa kidole kwa muda mrefu, yawezekana ikafika mahali ukawa na uhakika kwamba ndivyo ilivyo, ukadanganyika kwamba we ni mtu mbaya, wakati ndani yako na nia njema. Achana na wale watu wabaya ambao wamejisajili kuwa watu wabaya. Nazungumza na mtu ambaye anataka kumpendeza Mungu, lakini kuna maneno mabaya anayonenewa. Lengo la shutuma ni kukutengenezea picha isiyobadilika, picha ya uovu. Wanasema stereotyping you. Yaani mtu akishutumiwa kwa muda mrefu au kukiwa na shutuma kwa aina fulani ya watu, aina fulani ya huduma, inatengeneza mtazamo kwamba ndivyo ilivyo, wakati katika uhalisia sivyo ilivyo. Kwa mfano, ni rahisi watu kusema wanasiasa wote ni waongo, labda kwa sababu wameona baadhi ya wanasiasa kwa sababu zao wenyewe wameutukuza uongo. Kwa hiyo mtu mwema mwenye haki ataogopa kuingia kwenye siasa, ataogopa hata kuchaguliwa kwa sababu ya maneno yaliyojengeka katika jamii kwamba wanasiasa wote ni waongo. Si hasa. Sasa usikatishwe tamaa na mambo hayo. Jua kwamba ni kazi ya shutuma kutengeneza huo mtazamo Wengine labda wanaweza kusema wachungaji ni wazinzi, wanazini na washarika wao, wakatengeneza maneno ambayo si sawa. Tupo tunaomcha Mungu, hatuko huko. Au kasikia wengine anasema hao madaktari wanazini na manesi, wakati wako madaktari wanaompenda Mungu, wanaheshimu ndoa zao. Vyovyote ulivyoitwa, hakikisha kwamba unasimama, kwa sababu nilikwambia kwenye moja ya kanuni ya shutuma kwamba shutuma zina tabia kuwafikia na wale watu wa karibu. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji, labda ukatokea kuna mchungaji mwenzako ameiba kwa mfano, watu watasema kwamba wachungaji wote ni waizi. Sasa kitu gani kinawafanya wa generalize? Ni ulimwengu wa giza, ili kuzuia kile kitu chema kwa wachungaji. Vivyo hivyo kwa madaktari, kwa wanasiasa, tasnia yoyote, fani yoyote, taaluma yoyote ambayo utasimama kutumika, uwe na uhakika ziko aina ya shutuma ambazo watu wamebeba, na ni kwa sababu ya aina ya watu ambao wanatumika katika hilo eneo waliokutana nao katika maisha yao. Nilikwambia hata wengine wanaweza wakachukia makabila fulani kwa sababu tu ya watu wachache ambao wamekutana nao katika hayo makabila, ambao wamewafanyia sio pasa. Wanasahau ya kwamba wako watu wengine wengi walio wazuri ambao hawayatendi haya ambayo huyo aliyatenda. Anasahau kwamba hata katika kabila lake wako watu wanaofanya mambo yasiyofaa. Oh, usipoelewa kwamba kuna ufalme wa giza unaoratibisha mambo haya, ukaacha kusimama katika neno la Bwana, uwe na uhakika utapotea na utashindwa kuyafanya ambayo unapaswa kufanya. Kumbuka hichi ni kiwango cha juu sana cha vita ya kiroho. Ni kiwango cha juu sana cha vita ya kiroho. Usikubali, usikubali mtu wa Mungu, shutuma zikakuzuia kuyafanya yale ambayo unapaswa kufanya. Usikubali, acha Mungu akusaidie. Malengo ya shutuma yasifanikiwe, shauri la Bwana likapate kusimama, na uwe makini kupambana na hizo shutuma, ili usije ukashutumika, usije ukashutumika. Na kama umeshutumika, tafuta damu ya Yesu ikutetee. Kubali kubadilika, kubali kuacha hayo mambo yanayowafanya watu wa kushutumu, yanayoleta maneno. Basi kwa ajili ya Bwana uenende katika wema, lakini ikiwa umenenda katika wema, mesimama katika neno la Bwana, lakini adui analeta maneno kinyume na jitihada zako, uwe na uhakika Bwana amekuita kuyatenda hayo yaliyo mema, hajakuita kuwasikiliza hao watu. Wewe songa mbele na kutenda yakupasayo, upate ujasiri mtu wa Mungu, wala usikate tamaa. Napenda kuchukua nafasi hii kwenda mbele za Bwana kwa maombi. Natamani twende mbele za Bwana kwa maombi, tumwambie Mungu atusaidie. Yawezekana katika mazingira unayopita watu wamekushutumu kwa namna moja au nyingine. Iko vita katika ofisi yako, wanakuzushia mambo, labda wanataka kuondoa heshima yako ili uondolewe katika nafasi ulionayo, labda wanataka biashara yako isifanikiwe. Kwa hiyo wametengeneza shutuma ili kwamba bidhaa zako zionekane hazifai. Yawezekana unapita mahali kwamba umejitahidi, lakini kwa sababu ya wivu na usuda wa watu, watu wamesimama kinyume na wewe. Walianza kwa Yesu, usikate tamaa. Kama Yesu alimshutumu aliyekuja kulijenga kanisa kwamba anaharibu kanisa, aliyekuja Musa aliyetumwa kuokoa Israeli wakamshutumu kwamba ni muuaji, ni mtu katili aliyetaka kuangamiza wana wa Israeli jangwani. Oh, usije ukaacha. Yawezekana umeitwa kama Musa, endelea mbele mtu wa Mungu.
Mungu, lakini iko neema ya kukusaidia, uko uweza, iko damu ya Yesu ambayo ni kimbilio salama. Acha tuombe leo, lakini ninakusihi mtu wa Mungu, usijihesabie haki. Jambo la kwanza, omba rehema, omba toba, omba msamaha. Yawezekana kabisa katika ulimwengu wa roho unayo hatia, yawezekana katika mwili, katika akili ya kawaida hapo una haki wala una hatia, lakini mbele za Bwana yawezekana una hatia. Kwa nini? Oh, sikiliza mtu wa Mungu, yawezekana ukumwombea huyo rafiki wako wa karibu, adui akaingia akamshambulia, akakunyoshea kidole, akasimama kinyume na wewe, aliyoyasema aliyoyafanya ni kweli kabisa sio sawa, ni kweli kabisa katika akili ya kawaida kwamba yeye amekosea, wewe una haki, lakini katika ulimwengu wa roho yawezekana una hatia kwa sababu hukumwombea. Sasa tafuta namna ya kwenda mbele za Bwana kuomba rehema. Acha damu ya Yesu ikuhesabia haki. Tegemea utii wa Yesu pale msalabani. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana umetuita tutende yaliyo mema. Asante maana umetuita tuyafanye mapenzi yako. Acha kiu yetu izidi kuyafanya mapenzi yako. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa ajili ya kila namna ya mashtaka yaliyoletwa kwa ajili ya utumishi uliotupa na mengine adui ameleta mbele zako. Damu ya Yesu ikapate kututetea, damu ya Yesu ikapate kutusaidia. Tunayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Tunayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Hayatasimama wala hayatakuwa. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Tuliposhutumiwa tukajihesabia haki. Acha Bwana tutegemee haki yako mwenyewe. Haki yako ndiyo iliyo sawa. Utusaidie leo, damu ya Yesu ipite. Saidie mtumishi wako anayepita kwenye misukosuko katika kazi anazofanya, anayepita kwenye misukosuko katika ofisi anayotumika. Damu ya Yesu imtetee, damu ya Yesu imtetee. Tunaomba ulinzi Bwana, ukalinde kibali chake kwa ajili ya ilo shauri ambalo umeweka ndani yake, ukalinde kibali chake ili ile neema ambayo umeweka ndani yake ikawafikie kila moja, ili ule uweza ukapate kuwa msaada kwa kila moja ambao umeweka ndani yake, ili utumike kuwasaidia wengine. Sikia maombi yetu Bwana wa mabwana, sikia maombi ya mama huyo anayelia katika ofisi yake. Sikia maombi Bwana, wewe ndiye Mungu unayeweza kumpigania, wewe ndiye Bwana uliye mteteaji wake. Acha uweza wako Bwana usimame, yaliyofichika yakapate kuwa wazi, wakajue kwamba moyo wake hauko hivyo, wakajue ya kwamba yuko tofauti na namna wanavyozani. Msaidie Bwana, upiganie Bwana asubuhi ya leo, maana analitia jina lako, hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Reboserende kirebende tarabasierebando terabasakaka yesakerebanderabosikaraba. Asante Mtakatifu Mungu uliye hai, asante Bwana wa mabwana Mungu uliye hai. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye kimbilio letu. Utusaidie Bwana, utupigania katika huduma ambazo umetupa, katika sharika, katika mitaa. Tazama, yamkini ziko shutuma ambazo zimesimama ili kusambaratisha kundi lako. Tusaidie Jehova, tusaidie Jehova, tusaidie Jehova. Hata maneno yaliyonenwa kutoka dhehebu moja kwenda dhehebu lingine, tunaomba rehema, tunaomba toba. Angalia shutuma hata katika jamii. Baba tusaidie, maneno yanayoleta magove, maneno yanayoleta matengano, hata kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Hayata eskaleti kuleta vita, hayata eskaleti kuleta machafuko. Damu ya Yesu itutetee, damu ya Yesu itupiganie. Ukaponye nchi ya Tanzania, ukaponye jamii ya Tanzania, ukaponye Watumishi katika Tanzania, ukatuponye Bwana, hekima yako iwe pamoja nasi, neno lako likapate nafasi katika maisha yetu. Tunakuita Bwana wa mabwana, hatuwezi kushinda hii vita tukitegemea akili zetu wenyewe. Acha tukaushinde ubaya kwa wema, tukaache kufikiria kwamba tunaweza kushinda ubaya kwa ubaya. Hata kama wametutendea mabaya, tunajua wamekutendea wewe, maana lolote ambalo tunatendewa wanakutendea wewe kabla ya kukutendea sisi. Utusikie Bwana, utupiganie Bwana, maana hatuna maisha ila aliyo yako Kristo. Tumekubali kuishi maisha yako, maana ulisema ya kwamba upendo wako watubidisha. Hukumu iliyoandikwa ni hii kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, bali basi walikufa wote, tena alikufa kwa ajili yao, ili walio hai wasiwe hai kwa ajili ya nafsi zao, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa kwa ajili yao. Baba, tuko tayari kuishi kwa ajili yako, tuko tayari jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, na kila kilicho kinyume kikapate kushindwa. Sikia maombi, e Baba wa milele, ondoa uchungu katikati ya watoto wako, achilia ufahamu wa msamaha, achilia hekima ya kuachilia, ili kwamba mtumishi wako akapate kusamehe, akamwone adui asione watu, wema wako ukapate kumfunika. Umtie nguvu mfalme, umtie nguvu mfalme. Tazama yule aliyechoka apate mafuta, pokea mafuta ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kusonga mbele, pokea nguvu ya kuendelea katika shauri la Bwana, pokea nguvu ya kuendelea kuhudumia wananchi wa Tanzania, pokea nguvu katika jina la Yesu. Hayo maneno yasikuzuie, usonge mbele katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza, asante maana ni Mungu unajibu maombi, ni Mungu unayesikia tunapokuita kwa jina la Yesu. Tunaomba tena katika siku hii njema, jina lako likatukuze, jina lako likainuliwe. Tunakataa magonjwa, tunakataa udhaifu, tunakataa jare, tunakataa mauti, kila mitego iliyopangwa na adui tunaiharibu, tunaiharibu, tunaiharibu katika jina la Yesu. Kila ila ambazo adui amepanga kupitia kwa watu kinyume nasi, tunaziharibua, tunaziharibua katika jina la Yesu. Damu ya Yesu itulinde, damu ya Yesu iliyo ngome salama ikawa ulinzi wa kila mmoja ambaye anaomba, ambaye amefuatilia ibada hii. Acha alindwe na malaika zako, kinyume na kila ila za adui, kinyume na kila ila za adui, kinyume na kila mipango ya uovu. Tazama, wewe ni Mungu, tuonyeshe wema wako asubuhi ya leo, tuonyeshe uaminifu wako jioni ya leo. Tunatarajia wazo lako lililo jema likapate kusimama. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye kimbilio letu. Tunaamuru kwamba siku ya leo wema wako utadhihirika, fadhili zako zitaonekana, rehema zako zitatushika, na watu wote wakitazama wajue kwamba wewe ni Mungu. Acha mafuta yawe juu yetu, acha mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayotuwezesha kuyatenda atupasayo. Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante. Tunatamka uzima, tunatamka ukombozi juu ya kila mmoja. Aliye dhaifu atiwe nguvu, aliyefungwa afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Asiyekujua Bwana apate kukujua. Tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza Mungu mkuu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neno lako ambalo umelituma, halitakurudia bure, nalo litafanikiwa katika yale ambayo umelituma. Tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Kesho asubuhi tutaendelea na somo letu. Usiache kumshukuru Mungu kwa ufunuo ambao Bwana amekupa. Naweza ukatoa sadaka yako kupitia namba 0713 76 28 87, 0713 76 28 87, 0757 220 220, 0757 220 220. Uwe na siku njema, malaika za Bwana wawe pamoja nawe.
Wazo la Mungu likufunike. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante kwa kuwa nasi, endelea kuwa nasi kwenye vipindi vinavyofuata vizuri kwenye Upendo TV na Upendo Radio FM. Endelea kufuatilia na Bwana ataendelea kukuimarisha. Karibu tena jioni, tutaendelea na Evening Glory. Barikiwe sana.